Yes.
Stephane Aziz Ki ana uwezekano wa kurudi Young Africans 98%. Wewe kwa upande wako una furaha kurudi Young Africans au aache kidogo, amumuhitaji tena?
Mimi nimesema kwamba katika dirisha kubwa tunataka tusajili wachezaji watatu.
Ndio. Ndio.
Dirisha kubwa.
Ndio.
Wa kwanza unamjua nani?
Sikiliza wewe.
Mzize. Wa pili unamjua nani?
Nani?
Jobu.
Aha.
Watatu ndo Aziz Ki. Yaani sasa tutaki kusajili, tunachukua wale wale wetu tunarudisha.
Ndio.
Yaani akirudi Jobu, akirudi Mzize, akirudi Aziz Ki, Yanga itakuwa kali kuliko Barcelona.
Ndio. Lakini Mzize toka apate majeraha nimeona kama ile spidi kasi ya manamba 9 kuscore, yani Yanga kupata ushindi sio kirahisi kama Aziz Ki ananilio Mzize alipokuwepo. Amepata majeraha ya goti na muda mrefu tumemkosa.
Ndio.
Wewe unaizungumziaje? Mzize amekaa muda mrefu bila kucheza na akiweza kurudi anaweza kurudi na performance ambayo aliiacha msimu uliopita.
Wewe unauliza maswali matatu kwa wakati mmoja. Wewe umesoma DSJ?
Ndio.
Umesoma eh?
Ndio.
Ah, niulize swali tena.
Moja.
Sasa uliza tena swali moja haraka haraka.
Moja. Clement nani leo? Clement Mzize ana majeraha ya goti.
Ndio. Yes.
Na alikuwa ameonyesha performance kubwa msimu umeanza na msimu ulioisha.
Yeah.
Akirudi kutoka kwenye majeraha, je, ataonyesha performance ile ile ambayo ameonyesha siku zote ama vipi?
Of course. Kwa sababu mchezaji anapotoka majeraha akirudi katika zile mechi mbili tatu huwa anaingizwa dakika labda 30 mpira kuisha, atacheza dakika 30 kabla mpira kwa nani katikati anatolewa.
Ndio.
Mara nyingi hata Mbwana Samatta tumeona alivyokwenda Genk alikuwa anacheza dakika 10 na alikuwa akicheza dakika 10 anatolewa. Huyu ndio Mbwana Samatta. Kwa hiyo mchezaji anayepata majeraha anaporudi arudi kwa spidi ile ile mpaka mechi mbili tatu, ndio kidogo atakuwa na gain kidogo kidogo na taratibu taratibu. Kwa hiyo Mzize ameshapona kabisa na anafanya mazoezi, ila kwamba sisi katika ligi yetu tunasema kwamba tunaweza kumaliza kabla Mzize. Yaani sisi ndio kama watu wa vile wa manispaa, tunakupa likizo unapumzika na kazi zinaendelea. Yanga inakupumzisha na watu wanapata ushindi. Mzize ili aje kuwa fiti kabisa lazima apumzike, ili akirudi anarudi kwa moto, kwa spidi. Kwa hiyo tusubiriane mwakani, Mzize atakuja kutuonesha tena vitu vingine.
Sasa
Nasikia milio huko, wanalalamika wanasema mmebebwa leo.
Kuna mtu asiyependa kubebwa hapa? Mgongo mtamu brother. Kuna mtu asiyependa kubebwa? Wewe upende kubebwa, wewe upende mgongo. Sisi wacha tubebwe na tunapenda migongo kweli kweli. Waambie kwamba Yanga wanapenda kubebwa kweli kweli. Tena mtuimbie kwenye baikoko kwa Yanga wanapenda kubebwa na tutabebwa kweli kweli.
Kwa hiyo naona kubali leo mmebebwa.
Goli tatu umebebwa. Hao wanaosema hivyo wakina nani? Kwa sababu wote tulicheza na wao wakacheza. Wao wametuona saa ngapi? Ndio maana tulikuwa tunaangalia mpira wa Simba na Yanga. Nikawaambia mpira wa Simba kuangalia jero, mpira wa Yanga kuangalia 20,000. Na kuna watu waliingia 20,000 kuiangalia Yanga Afrika. Kule tuliona leo Alhamisi Futui tumeiona. Na bahati yao wamecheza Futui tumeiona, lakini mpira wenyewe tumeuona hapa. Niliwaambia nyinyi waandishi wote kwamba Yanga akifungwa na Azam mtatembea na chupi. Uongo kweli? Sasa mimi nitatembea na chupi tena?
Nilikuja nikakuuliza. Umebakisha game mbili, JKT Tanzania.
Mama Mama.
na TRA.
Alafu yeye kabakisha nani? Taja za Simba.
Singida na KMC.
KMC Simba anashinda 8.
Ndio.
Haya. Singida anafungwa goli moja na Simba anafungwa goli moja na Singida.
Acha masiara.
Singida Simba anamfunga KMC 8 bila. Alafu Singida anamfunga Simba goli moja bila.
Toa ahadi na leo.
Simba yenye Ribasege.
Hii baba yenye Masai Kwamba sisi tunachukua kombe.
Toa ahadi na leo. Toa ahadi na leo. kama
Nilisema kwamba Yanga ni NBC, Simba CRDB.
Ndio.
Sisi tunachukua ubingwa wa NBC, Simba anachukua nani, Azam anachukua CRDB, afu wao wakahangaika na muungano wao. Ndio nimesema hivyo, natoa ahadi hivi. Nilisema kwamba Yanga akifungwa leo nitatembea na chupi hapa hadi Mbagala. Sitembei tena na chupi. Sitembei tena na chupi hadi shafutika. Ile baki mimi nachukua ubingwa. Tumemwomba bosi wetu GSM atupe ngamia, tunaamua kula nyama ya ngamia. Sio tu anakula Ally Kamwe katika harusi yake, na sisi Yanga tunataka tule ngamia. Msimu uliopita tulikula nyama ya ngamia, lakini sasa hivi kumbe ngamia mtamu sana. Mimi sina uwezo wa kula ngamia kumchinja nyumbani. Akichinja GSM na kula jamani, eh?
Tulishuhudia kwenye mchezo uliopita Baka aliweza kuchoma, lakini siku ya leo ameweza kufunga goli.
Ally Kamwe alisema hivi kwamba Baka hawezi kuomba msamaha, ila ataomba msamaha kwa vitendo hapo Guantanamo. Na kweli tumeona leo ameomba msamaha kwa Guantanamo kwa vitendo, si ndio? Guantanamo leo imembariki mheshimiwa na nyumbani pale kafunga, sasa hivi anaenda kula viazi nyumbani kwake Urojo. Umeona? Afu Baka unajua leo arudi Dar es Salaam. Za hapa na pale zinamfanya mtu awe Simba.
Ndio.
Sasa angalia timu haijagombana na mtu na rangi nyekundu. Hiyo timu kuipenda. Simshauri mwanangu awe Simba.
Mwamnyeto amesema sana na mpaka muda mwingine alisusa. Lakini naona performance yake haijabadilika, amerudi tena amekaa vizuri, leo amecheza vizuri.
Yule Nondo. Watu wa Tanga kuna watu na majina ya Nondo, Mwamnyeto, kuna mtu anaitwa Ramadhani Chuma. Yaani vitu vinagonga vinalia ngenge ngenge. Nondo.
Watu kazi.
Tanga kuna Nondo, kuna Mwakinyo. Wote mashababi nakwambia, watu kazi kweli kweli.
Watu kazi.
Na kuna upande wa pili wale burudani Baikoko. Hiyo ndo Tanga kunani?
Diarra ametoa michomo mingi leo, ikiwemo kombora la kijana wenu ambaye mmemkuza kwa ugali na sukari.
Clean sheet ya ngapi? Huo ndo kipa bora Afrika. Huo ndo kipa bora Afrika. Tunaona michomo na michomo, Azam anataka kupiga michomo kweli kweli, anapiga lakini inaokolewa. Sio mechi za kupanga panga hizi. Azam anapiga mashuti, Djigui Diarra anaokoa. Djigui Diarra tutamuomba msamaha kila tunachofanya sisi.
Kweli.
Hata tupige masingi tunamwambia wewe ndio tumekupiga, tunakuomba msamaha wewe. Sisi hapa Diarra hata akitukosea, sikatukosea sisi, tunamuomba msamaha yeye.
Ndio. Yaani nyinyi ndio mnaonekana nyinyi mmekosea.
Yaani Diarra nipite mimi pale Jangwani nikanilenga na manati pa ya kichwa. Namwambia Diarra samahani, mimi ndio nimekupiga. Diarra tusamee. Sisi hapa. Sisi tumepata shida na magolikipa wewe, unamjua Kindoki wewe.
Nakumbuka.
Inapigwa hapa na Morogoro goli. Sasa sisi tunataka mambo hayo.
Hapana.
Huyu nani?
Yeah.
Djigui, hebu taja kwanza Kifaransa.
Djigui.
Diarra, Djigui Diarra. Sisi baba tutakuomba msamaha mpaka tutamaliza dunia hii. Na engineer tunakuomba usiwasikilize watu. Usajili tunao sisi na ondoki mtu. Dube yupo, Depu yupo. Tunamwambia usipoteze hela. Depu anawafunga hawa, Dube anawafunga. Unataka kuleta kiumbe gani sasa? Kama Dube anawafunga kila timu anaifunga, unataka kiumbe gani awepo Yanga? Dube aondoki, Depu aondoki, Djigui Diarra aondoki. Na tunamuongeza Mzize na Jobu na Aziz Ki, tumemaliza mchezo.
Lakini Depu anaonekana kama ni mtu ambaye so consistent.
Depu. So consistency unataka ipi brother?
Day by day
Wewe unajua mpira kama vile ndoa. Hizo ndoa tu watu nyumbani wanakaa hata mwezi. Wewe hujui kujaoa. Huyu bwana vipi? Mimi nina mwezi.
Ndio.
Wewe mpira consistency hakuna sehemu yoyote. Sehemu zingine zinasimama.
Ndio.
Sasa ulize walioa na waliolewa. Mwezi mzima watu mnaangalia huku. Hey, vipi brother?
Nimefurahi kusikia uko kwenye furaha sana leo. Na naondoka ukiwa umeacha ahadi ya kwamba mkichukua mara tano mfululizo utasimama pale posta ama vipi?
Yes, na kaa hivi na Jasmine vile sanamu la posta.
Kama kamanda.
Pa, kama kamanda wa zamani pa, na mimi jina langu liandikwa kwenye kitabu. Pa, pa.
Asante sana.